Poa, inakuwaje?
Sawa, unajisikiaje kwa tamasha la Wasafi Festival kuwepo Morogoro?
Nimejisikia ni kama mshiriki ambaye nimefanikiwa pia, kwa sababu unaweza kuona mapinduzi yamefanyika makubwa, watu wengi, watu wamefurahia show.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi nadhani najisikia furaha kama mtu mwingine ambaye ameweza kuishi kipindi ambacho mziki unafanya mapinduzi makubwa yani.
Yeah.
Yeah.
Mara ya mwisho ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unakosoa matamasha ambayo yalopita na ukaweza kusifia sana tamasha la Wasafi Festival. Na pia leo tumepata nafasi, japo hujaperform ngoma nyingi, umepata nafasi ya kutoa shout out. Unaonekana umeamini sana kwa matamasha yanayo kubwa. Kitu gani cha tofauti unachokiona matamasha yalopita na saizi?
Nilichoona ni kwamba tamasha hili sio tu ukubwa wa tamasha, lakini pia wasanii waliopo ambao ni Wasafi wenyewe asilimia kubwa wamekaa, wamefiti kwenye eneo lao. Kwa hiyo tamasha ambalo linajitegemea kutokana na watu walionao. Na mwanzo hata mimi mwenyewe nimepanda juu, nimeona sina haja ya kusema niimbe, sababu kama ni burudani watu wameshaipata ya kutosha. Kwa sababu of course nimejifunza kitu kwamba mnaweza mkawa wamoja mkafanya jambo kubwa mkiwa kwenye familia moja hata bila kutegemea majeshi kukodisha. Kwa hiyo nafikiri kitu kizuri sana.
Na umeonekana uko upande sana wa Wasafi mpaka kuelekeza nguvu zako au mashambulizi kwa matamasha mengine ambayo wewe uko upati nafasi. Unaonaje career yako ya muziki pamoja na kuna nini, nafasi yako iko pale pale?
Nafasi yangu ipo kama mkongwe, sio ipo kwa maana kwamba nipo katika mazingira ya kuwa juu, kwa sababu muziki unabadilika kama maisha. Alafu kizazi kipya kimekuja, kina ubunifu zaidi ya sisi kwenye akili, kwenye mwili, wako fit kuliko sisi. Kwa nadhani nimeona kwamba ni yaani niseme upele umempata mkunaji, kwamba vijana wanafaa vizuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa kuwa support tu kama watazamaji, kwa sababu ule mwendo wao hatuwezi kwenda nao sawa.
Okay. Kama ni mfuatiliaji mzuri, basi kuna msanii mwingine ambaye ni legend pia, juzi naye ametoa maneno yake ya kutoshirikishwa katika tamasha hili la Wasafi Festival. CHIDDI BENZ ni msanii ambaye pia ametoa malalamiko yake. Wewe kama mtu ambaye ni legend, unapokeaje malalamiko ya CHIDDI BENZ kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival kutopewa nafasi?
Malalamiko mtu anaweza akatoa, lakini inategemea na mtu mwenyewe ni mtu wa aina gani. Tuwe wa kweli, CHIDDI BENZ tusimsingizie vitu vingi, kwa sababu CHIDDI BENZ ni mteja. Sasa wakina Kalapina walishasema mteja ni kama shoga ya pili yani. Kwa hiyo mteja ni kama shoga. Kwa hiyo CHIDDI BENZ katoa mawazo ya mteja. Mawazo ya mteja ni kama mawazo ya shoga. Huwezi kusema mpandishe mteja kwenye jukwaa kama hili la watu wanamuziki wadogo ambao wanafanya muziki mzuri, wanajiheshimu. Kumpandisha mteja ni kutia najisi kitu. Kwa hiyo nadhani hatengwi kwa ajili ya juu kuimba, ni kwa sababu ya uteja wake tu. Kwa hiyo wao wanaamua wamweke pembeni ili kuheshimisha tamasha yani. Sababu kushirikisha mateja kama kushirikisha mashoga tu. Yeah.
Nguvu zake zote anazielekeza kwa, anamsifu sana Dudu Baya kwa kupewa nafasi. Na wewe kama mkongwe, na wewe kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza katika hili?
Mimi binafsi nadhani nimewaheshimu pia Wasafi, sio tu Dudu Baya, hata mimi kunipa nafasi hapa nyumbani kwangu ni heshima ya pekee. Sababu matamasha makubwa mengi yamekuja hapa, lakini hata kuja hujasalimia hawataki. Kwa nadhani mimi binafsi natoa shout out kwa Wasafi na kwa legend ambao wamealikwa kuonyesha kama wamekubaliana na mapinduzi ambayo yanafanyika yani. Yeah.
Neno lako moja kubwa kwa waandaji wa matamasha.
Ni kwamba wajaribu kufanya kama wanafanya hao wadogo. Wasiwachukulie wasanii kwa madaraja. Wawachukulie wasanii kama wote ni watu muhimu kwa ajili ya muziki yani. Ni hivyo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Asante.